Yes, I'm King Genius, mfalme wa dawa. I'm King Genius, mfalme wa dawa. Nikisema nimesema. Uaminifu ni utajiri. Leo ninataka nikupe elimu nzuri sana. Wewe unayesumbuliwa na majini, wewe mganga unayetoa majini. Sawa, hii ni kwa faida kwa wote na nguvu na mamlaka kuwa tunatofautiana. Sawa? Siri ya majini au viumbe pia vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu vyenye kuona pasipo kuona binadamu au penye nguvu pasipo nguvu ya kawaida. Jini, kitu cha kwanza lazima utambue kabisa, jini huwa ni waongo. Sawa? Jini, majini huwa ni waongo, hasa hawa majini machafu ambayo huwa yanawakumba watu baharini, njia panda na majini yanayotumwa. Sawa? Kwa wewe ambaye unatibia majini, kuna mtu anakuambia katibia majini mwaka wa 7. Kuna mtu anakuambia katibia majini huu mwaka wa 5. Ni 0766 64 65 21. Sawa, namba zangu zimesajiliwa kwa jina Tazi Richard Nonya. Hizo ndio namba zangu. Sasa majini jinsi yalivyo yanaweza yakakuongopea. Tunataka chano, tunataka pete, tunataka nini? Kumbe maskini ya Mungu tayari jini kaishaona yule ambaye anataka kumtoa ni mtu dhaifu au ni mganga dhaifu, hana jicho la tatu la kuona. Kwa hiyo jini unakuta anakununulisha vitu vingi alafu akusaidii. Jini anaweza akakudanganya, bana, ukinunua pete fulani pete fulani nitakusaidia, nitakupa. Kumbe hapana, ni majini maongo. Kwa nini anakuwa maongo? Unaweza ukawa na walimu, lakini wale walimu kwako hawana nguvu, kwa sababu tayari majini wachafu wameisha wakalia. Kwa hiyo wanakuwa wakishawakalia hao majini wako wa kukusaidia wewe au walimu wako wanakuwa hawana nguvu tena au hawana kauli, kwa sababu viumbe wazito wenye nguvu wameshawaingia na wako juu ya viumbe wako wa kukusaidia wewe. Na kwa nini viumbe hao wakiingia wanakuwa na nguvu kuliko hao viumbe wako wewe wa kukusaidia? Hao viumbe wakiingia wanakuwa na nguvu kwa sababu walimu wako, wenda unao majini wako, walimu wako, whatever, sijui wewe unahitaji, hawajasetiwa, hawajapewa nguvu, hawajachezewa, hawajapaishwa. Kwa hiyo wale wanapoingia majini wachafu au majini wabaya wanawakalia juu, na huenda huwa wanajibadili. Majini hao hao wachafu wanaweza wakakuongopea, wakamuongopea mganga wako, wakajifanya wao ni wazuri. Tunataka chano. Hey, unajua majini ni watu kama mapweza, wana maneno ya ukiwa kama ni mganga wa level za kawaida au nguvu zako ni za kawaida, majini watakuendesha. Utamtibia mtu majini mwaka mpaka wa 30, kwa sababu una jicho la kujua huyu jini anakuambia ukweli au huyu jini katoka kweli, hujui. Kwa hiyo ndio maana unakuta majini wanawaendesha watu. Sasa ukiwa na nguvu na mamlaka, majini huwa ni viumbe wajinga. Kwanza lazima ujue majini ni waoga. Mama. Katika viumbe waoga kwa binadamu ni majini, lakini pia ni waoga kwa watu wanaojua siri zao na watu wanaojua jinsi ya kuwatengua. Sawa? Na pia majini una mamlaka ya kuwaamrisha ukijua siri fulani inatakiwa hivi na hivi na hivi, lakini pia uwe na mamlaka na nguvu ya kuona. Yani jini asikuongopeka toka, kumbe kasimama anasubiri huyu mtu aondoke, amvae aondoke naye. Na majini wana akili kama Alliance. We umemsumbua, umempiga piga madawa yako, sijui mavitunguu, sijui nini, anaona hii kero, anapanda, anajifanya katoka, kumbe anamsubiria mteja pale, akiondoka anaye. Na majini walivyo na akili, amsumbui siku hiyo, anaweza akamwacha hata wiki mbili tatu au mwezi. Yule mtu unashangaa, bana, jini nimeenda kutibiwa kwa shenani, kwa mganga gani, limerudi. Kwa sababu gani? Nguvu na mamlaka na uwezo wa kuona au wa kutambua jini yupo au hayupo, unafanya mazoea. Kwa hiyo hii kwa wataalamu wenzangu, majini ni viumbe dhaifu, unaweza kuwatoa kiurahisi, ila nawafundisha sasa mimi, sawa? Wewe ni mganga, Unipi hata hela yako na kufundisha sasa mimi jinsi ya kumtoa jini. Unachokifanya wewe, kuna mti mmoja unaitwa topatopa. Huo mti topatopa huwa unakaa pembezoni mwa bahari au ni majani fulani bahari, sawa? Hiyo password nakupa, nitafute kama ni mganga, nitakufundisha bure. Lakini na wewe ambaye unasumbuliwa na majini, unajijua una majini mahaba, unajijua una majini machafu, lakini bado wewe kila siku mapafyumu tu. Yaani sawa sawa. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Yaani sasa unampa mwizi chakula, sasa si ndo anavamia umo umo. Kwa hata nyie mnaokuwa na majini, majini mara nyingi kama wewe mwenye majini, hasa majini mahaba, mapafyumu haya huwa yani jamani, basi sometimes mnakuta hata nyie wenye majini mnakuwa mnakosea. Sawa? I'm King Genius, mfalme wa dawa. Tutazidi kupeana elimu. Ngoja leo niishie hapa. Elimu ya majini ni ndefu sana, na bahati nzuri au mbaya nimepewa mamlaka ya kuyajua na ninaweza kuyaamulisha. Sawa? Na naweza kuyaamulisha. Tutapeana elimu kwa upana, lakini jua tambua majini ni waongo, lakini jua tambua majini ni wanatoka kwa uwepesi sana. Sawa? Alafu asikwambie hakuna jini mwenye faida, wewe usidanganywe. Jini wengi ni wabaya. Jini wenye faida hawaji ovyo ovyo. Jini wenye faida mpaka akutunuku baba. Hii elimu ni ndefu, msidanganywe jamani. I'm King Genius, mfalme wa dawa. Nitazidi kuwasanua.